Na mbele yako tuko na wachambuzi wa mchongo. Kushoto huyu unamwona anaitwa Master, alafu huyu wa kulia anaitwa Gangsley. Ni washikaji ambao wanachekesha, by the way wanachekesha kutumia soka, yani mpira. Ushazoea kuona wachekeshaji waliopo sasa hivi wao wanabisana kwenye matukio au kuhusiana na masuala ya entertainment zaidi, ila hawa wanachekesha kutumia masuala ya mpira, ndio maana wanajiita wachambuzi wa mchongo. So wamedondoka leo, tupige nao. Nijue kwanza kwa nini nyinyi mnajiita wachambuzi wa michongo?
Tunapojiita wachambuzi wa mchongo, kwa hiyo sisi yetu ni kuchambua michongo. Kwa hiyo mchongo ni nini? Mchongo ni dili. Kwa hiyo sisi tunachambua madili. Madili yanayopatikana kwenye soka na nje ya soka. Na
Michongo hiyo Gangsley mmeiona ipo kwenye soka tu, labda si sehemu nyingine zaidi ya kwenye soka.
Michongo ipo mingi, lakini si unajua asilimia kama 90 hivi ya Watanzania wengi wanafuatia sana soka. Yaani unaweza ukawa ufuatili sana mpira ila una damu ya mwanasoka. Kwa hiyo bwana, michongo mingi iko kwenye soka kwa sababu ndo kuna michongo.
Soka inafuatiliwa kwa takriban asilimia 90. Kuna mziki pia, unahisi soka na mziki ipi ambacho kinafuatiliwa zaidi?
Unajua mziki unafuatiliwa sana sana sana, lakini tukienda vijijini sana, yani unajua watu, kuna wengine unakuta labda shehe nani hapendi mambo ya mziki kabisa. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo mimi nataka hapa leo watu wanawatazama wacheke kama ambavyo mmetrend kidogo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hilo. Suti zenu pia ni za mchongo au suti ochi kabisa?
Hizi suti ni hoji, ila ukiziangalia zimekaa kimchongo. Exactly.
Moja ya kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ni sakata la usajili la moto kwelikweli katika hivi vilabu viwili ambavyo ni vikubwa kwa sasa nchini Tanzania. So kwa sasa ni vilabu vikubwa nchini, Simba na Yanga. Hili sakata la usajili nyinyi kama wachambuzi wa mchongo mnalichambuaje?
Tumeona Simba wamejikita kwenye usajili wa watu wa ndani sana. Tumemwona sasa hivi wanamsajili Victor Akpan yule wa wapi kule Coastal Union, wagosi wa kaya, si ndio?
Naam. Ni wagosi wa kaya. Kwa hiyo tunaweza tukasema ule usajili ni usajili ambao sasa Simba wanaamua kujijenga, kutoa nyumbani kuleta nyumbani, ila kitu kilichotokea nje. Na
Kwa maana gani?
ikiwa na maana ya kwamba Victor Akpan ni mchezaji ambaye anacheza Coastal Union, lakini taifa lake ni Nigeria. Kwa hiyo Simba wameona kuliko tufate gharama za ndege kwenda mbali, alafu mwisho wa siku msimu unaokuja tusichukue kombe, itakuwa ni aibu, fedheha. Kwa hiyo wameona ni bora tu wadondoke hapa Tanga, karibu hapa mkoani tu hapa. Na hata hawakudondoka, walipiga simu.
Walipiga simu, atakuja kwa usafiri wake
Walipiga simu. Atakuja kwa usafiri wake. Na usafiri ambao wamempangia asipokuja na IST atakuja na nani? Kilikuu.
au atalikwe.
Request, naam.
Kuhusiana na Yanga wanahusishwa zaidi na dili la Aziz Ki. Simba pia nao walikuwa wanamtaka huyo mchezaji. Sijui hili kwenye jicho lenu la kimchongo mchongo mnalichambuaje au mnaelezeaje watu ambao wanaangalia sasa hivi?
Aziz Ki ni mali ya na ndio maana kuna
Ukiachilia mbali Azizi Ali, maazizi ni wengi, sema Aziz Ki ni mmoja. Ila kina Azizi ni wengi, ukiachia mbali alomsema Azizi Ali, bado kuna pale nchi anayotokea Burkina Faso, kuna kina Azizi ni wengi, kunaanzia Azizi Ka, Azizi Ke, kuna huyo Aziz Ki, kuna Azizi Ko na Azizi Kuu.
nafasi ki na ko
Kwa hiyo Simba wenyewe waangalie Azizi yupi ambaye anawafaa wao. Sana sana mimi ningewashauri Simba waangalie kati ya Azizi Ko na Azizi Kuu, anaweza akawafaa. Ya, na kuna Aziza.
wakishindwa kabisa hata Aziza anaweza kadaka.
Ya, exactly. Naam.
Dili lipi kati ya haya yanaendelea sasa hivi na masakata ya usajili ambalo mmevutiwa nalo pia?
Dili ambayo imevutia sana kwa sasa hivi ni dili ya Bernard Morisson. Ile sababu ile ni dili ambayo tunaona sasa ule sio uhamisho, ule ni uzururaji. Anatoka mtaa wa Yanga anakopatikana Jangwani, anaingia pale Msimbazi. Alafu tena anatoka tena Msimbazi anarudi Jangwani. Kwa hiyo inavutia, na kinachoendelea sana, mchambuzi mwenzangu nadhani anakielewa, anaweza akakielezea, kinavutia.
Timu gani inamtaka yeye bwana headmaster?
Kimsingi japokuwa hawajaiweka wazi, lakini inajionyesha wazi kwamba ni Jangwani, watu wa Jangwani. Lakini sasa mimi hofu yangu ni kwamba kama Babla ambaye ni mtendaji mkuu wa Simba anataka yani timu inayomtaka Morisson ndio iandike barua, sidhani kama watakubali upande wa pili ule waandike barua. Sana sana naona sasa hizi movement za Bernard Morisson tunaweza tukaita ni mbuzi kafia kwa muuza supu.
Maana gani mbuzi kafia kwa muuza supu?
Kulingana na mkataba ulivyo, kwa sababu mkataba tarehe unaoishia usajili umeshaisha. Kwa hiyo unaweza tukaona, unaweza ukashangaa usajili wake unakamilika na yeye hachezi. Maana yake ni nini? Unakufa afu umekosa kukuzika. Yeah.
Kitu gani kingine ambacho tukijui kwenye hizi issue za usajili mngependa pia mtueleze sisi ambao tunawafuatilia nyinyi wachambuzi wa michongo?
Ishu ya Kambole, kuna msajili tena. Nani yule? Mchezaji.
Watakuelewa tu, wewe warekebishie.
Watanielewa. Tashwishi kweli kweli. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Lazarus Kambole. Yule mchezaji kwa taarifa zilizopo ukiangalia statistics, niko sawa?
Uko sawa hapo, uko sawa.
Statistics zake zinaonyesha amecheza, maana ametokea Kaizer Chiefs, amecheza mechi 46, amefunga magoli 2 na assist 1. Lakini za ndani sana ukienda utagundua zile mechi 46 alicheza mechi 9 tu. Maanake mechi zingine 30 na ngapi sasa hapo ukitoka kama hesabu?
36. Si amecheza 46, 37.
6. 37.
Na
Mechi zote 37 alikuwa anaingia dakika 2 kushow love. Unajua ile kutoa shout out. Ya, kwa hiyo wasimjaji sana kwenye shout out na kushow love. Waangalie sasa dakika zile alizocheza mechi 9.
Na inasemekana kwenye zile dakika za kushow love alikuwa anaenda na show love vizuri. Sema kilichokuwa kinaendelea ni kwamba Lazarus Kambalo yule Kambole, benchi lilikuwa linampenda kuliko uwanja.
Kambole.
Kwa hiyo mabenchi alikuwa anakaa pale mpaka kiasi kwamba kuna wakati akinyanyuka benchi linaguna, mnampeleka wapi? Kwa hiyo ni mzoefu, hata akija Yanga wakamweka benchi miaka 10 hawezi kulalamika kwa sababu ni mzoefu kwenye mabenchi.
Naam, na hiyo ndo tashwishi yake.
Na kibongobongo kwa kumalizia, kuna vita ya wasemaji, msemaji wa Yanga Haji Manara na vita ya msemaji wa Simba bwana Ahmed Ally.
Naam.
Hii kimchongo mchongo mnawatafsiri vipi hawa watu kwenye soka letu la Tanzania na ushindani wao jinsi ulivyo kwenye ligi?
Mimi naona pale hamna ushindani kwa sababu kama mtu anapongezwa na La Liga au tuseme alihonga
Ni mapema sana kusema alihonga, ila mimi ninachokiona kati ya Ahmed Ally pamoja na Bugatti Sunday Manara, wote ni wasemaji, lakini sasa kuna mwingine naona ni wasemaji, lakini sasa mwingine anavuka viwango vya usemaji anakuwa mkeraji.
na Bugatti ni mzungumzaji.
Yeah, kwa hiyo yule Ahmed Ally ni msemaji wa Simba, ila Manara ni msemaji wa Yanga afu na ni mkeraji wa taifa.
Okay. Wa taifa.
Exactly.
Namna hiyo. Kwa hiyo kwa kumalizia hapo ni kwamba Manara yeye ni mkeraji kama alivyosema mchambuzi mwenzangu hapa, lakini kuna tashwishi ambayo inajitokeza kwamba Manara ana uwezo wa kukufanya ujisikie vibaya kwa muda wowote ambao hutegemei. Yaani unaweza ukalala vizuri ukaamka kesho unalia.
Na Manara alivyo, shida yake ni moja, kwamba unaweza ukatoka hospitali kabisa umepimwa, afya yako ni njema, huna tatizo, ila tu Manara anaweza akaposti bila kuongea caption ukapata homa na pressure juu.
Na pressure.
Kwa hiyo ni mtu wa kumchunga sana. Niombe serikali katika hili, ifike wakati Manara wamfunge ili apunguze. Anasababisha timu zingine zinakosa matokeo kwa sababu ya ukeraji.
Naam.
Akizungumza anazungumza kawaida, ila akikera sasa, I see. Hatari sana.
Labda kwa kifupi, watu wanataka wafuatilie kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube huko wanawapata vipi wachambuzi wa michongo?
Kwa sasa hivi ukitufuatilia Instagram, kila mmoja ana akaunti yake ya Instagram. Kwa mfano mimi na Headmaster TZ, au ukiandika kichwa kikuu unakiona kichwa kabisa kiko pale. Na Mwamba naye ana akaunti yake anaweza akaizungumzia.
Ya, niseme mwenyewe mimi akaunti yangu andika tu mchambuzi wa mchongo. Nakuja mimi peke yangu.
Ni wewe peke yako.
Mchambuzi wa mchongo ya Gansley_TZ, lakini ukiandika mchambuzi wa mchongo mimi natokea mwenyewe. Waachane na hizi mchambuzi unavyoona si official, si ni nini mchambuzi yule, hapana.
Hizo wapige chini, hizo wapige chini.
Makoti yenu yana thamani ya shilingi ngapi wachambuzi wa michongo?
Alalala, tuseme au
Amna, tuseme tu, unajua ni
nakupa fursa hiyo.
vyema tu kusema. Unajua mtu anaweza kaona koti la mchambuzi wa mchongo akajua kama limekomaa, si limechoka, ndo staili yake. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 6 tuliyanunua yale makoti ya mimi, ili nilinunua 600,000.
Wewe.
Mimi ninunua 600,000.
Hili 600,000 La mchongo.
600,000 hii. Sio la mchongo, hili ni koti 600,000 na nimeanza kulivaa juzi.
Koti Shahidi alinunua ili koti la kizitoa 02 na mimi mwenyewe la kwa
Ya tulinunua maana tulitoa 1,200,000.
Exactly 1,200,000.
Bwana, asanteni kwa time yenu.
Shukrani sana.